Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba tetesi za kutengana kwa rais wa zamani wa Marekani Barack Hussein Obama na mkewe Michelle Obama zilianza pale alipoonekana akiingia kwenye sherehe za kuapishwa akiwa peke yake Januari 20 mwaka huu, siku ambayo mgombea wa chama cha Republican Donald Trump alipoapishwa kuwa rais wa 47 wa Marekani katika ikulu ya Marekani Capitol Rotunda. Baada ya kuthibitishwa kuwa mke wa rais wa zamani hatahudhuria kuapishwa kwa Trump, uvumi wa kutengana kwa wanandoa hao na uwezekano wa kupeana talaka uliongezeka zaidi. Michelle Obama hapo awali aliruka hafla rasmi ambayo walikusudiwa kuhudhuria na wenzi wao. Hakuhudhuria mazishi aliyekuwa rais wa Marekani Jimmy Carter mapema mwezi huu. Ni swali lililoanza kuvuma kwenye mtandao wa Google baada ya rais huyo wa zamani kuingia Capitol Rotunda peke yake, huku marais wengine wa zamani wakiingia na wenzi wao. Mmoja ya uvumi unaojulikana sana kwenye mitandao ya kijamii ni kujitenga kwa Barack na Michelle Obama. Wote wawili walianza mahusiano ya uchumba tangu mnamo mwaka wa 1989 na kufikia mwaka 1992 walikuwa wamefunga ndoa. Pamoja, wanandoa hao wana mabinti wawili. Kutokuwepo kwa Michelle katika kuapishwa kwa Trump hakukuelezwa rasmi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.